Wakili Boniface Anyisile Mwabukusi anahoji katika ukurasa wake wa Facebook akisema kwamba je, ni ukweli msalabani? Kama Polepole, kama Tundu Lissu, kama kesi ya Yesu, je, ni ukweli unarudishwa msalabani? Wakili Mwabukusi anaeleza akisema kwamba kwa heshima yote na bila kuathiri chochote kinachoendelea, ni maoni yangu kwamba mazingira ya kesi ya Tundu Lissu yanashabihiana kwa njia nyingi na yale mashitaka dhidi ya Yesu Kristo alipokuwa amesimama mbele ya Baraza Kuu la Wayahudi au mbele ya Pontio Pilato, si kwa sababu ya ulinganifu wa kimungu au kiutakatifu, bali kwa sababu ya ishara ya kina ya mlengo wa mashaka ama mashtaka katika uhalali wa mizania ya kisheria. Wakili Mwabukusi anaendelea kwa kusema kwamba kesi zote mbili zinaonyesha nyakati ambapo ukweli uliwekwa kizimbani, dhamiri ilifanyiwa mahojiano na mamlaka ilijaribu kukandamiza ujasiri wa maadili na wa kusema ukweli usiofurahisha kusikika. Anasema kama ambavyo Yesu alishitakiwa si kwa sababu ya kufanya kosa, bali kwa sababu ya kusema ukweli mbele ya watawala. Vivyo hivyo, Tundu Antipasi Mughwai Lissu anajitetea mbele ya mahakama kwa ujasiri wake wa kuhoji mamlaka na kutetea misingi ya haki, demokrasia na uwajibikaji. Anasema historia inatufundisha kwamba kila mara sauti ya dhamiri inapokutana na kiti cha maamuzi ya kisiasa, mahakama hugeuka kuwa jukwaa la majaribu ya kimaadili. Anamaliza kwa kusema katika nyakati kama hizi, swali la msingi ni kama mtuhumiwa ana hatia, bali kama jamii bado ina ujasiri wa kusimama na kutetea ukweli na watu wa kweli. BK Mwabukusi, Shambani, Busokelo.
Sasa sisi
Wakati huo huo, mchungaji Goodluck Makaranga anasema Mathayo 19 mstari wa 26, anasema Yesu akawa kazi ya macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana. But Jesus behind them and said unto them, with them man this is impossible, but this with God all things are possible. Edward Wilson anasema maneno haya yana mguso wa kina. Kesi ya Lissu kweli inafanana na ile ya Yesu, kwa maana kwamba wote walishitakiwa si kwa makosa ya jinai, bali kwa kusema ukweli mbele ya mamlaka zisizotaka kusikia. Ni kama historia inajirudia hivi. Ukweli unapowekwa msalabani, jamii hujaribiwa kupima dhamiri yake. Swali kubwa linabaki, je, bado kuna ujasiri wa kusimama na upande wa ukweli hata unapoumiza? Josephine Kabuka anasema Mungu karuhusu ili tuyajue yaliyo nyuma ya pazia, mfano Kiss of Death. Erasto Madali anasema mambo mengine uwe tu unasikia iliwahi kufanyika hivi, ila usione. Yaani unajua kabisa hapa mimi siyo mwanasheria, ila haki iko upande huu, lakini unaona mizunguko isiyo na maana yeyote. Waovu wameanikwa kwa majina, waliokuwa wanaua kwa siri wamejulikana, na wanaotengenezea watu kesi za uongo kwa dhamiri ya kuua. Brown Mgunda anasema kila mwenye akili timamu na dhamira ya kweli anaweza kuelewa kwa wepesi kabisa haya na mengine uyasemayo. Ole wao walioamua kushupaza shingo zao wasigeukie ukweli. Ole wao. Morash Morash anasema Mungu ni mwema kwa kweli kwa wale wanaodhani wako huru ila wamefungwa na mlango usioonekana. Uhuru wa mtu upo ndani yako. Kwa hiyo wale wanaofanya mambo mabaya wakajiona wako huru, kumbe wamefungwa na kitu wasichokiona mpaka macho yao yafumbuliwe. Mwendo anasema moyo wangu naumia, moyo unavuja damu, mwili na akili havipo sawa, nchi imetoboka pakubwa sana, bila ushirikiano hali itakuwa mbaya zaidi. Kevin Asukira anasema ujobile kanunu mwa mtu. Joyce Mabeba anasema TLS toeni tamko basi, mbona kimya hivyo? Boniface Anyisire Mwabukusi. Jovin Evard anasema binafsi mimi kuna wakati moyo unaumia sana.
Joyce Mabeba anasema mimi najua kamanda akifungwa ni kwa faida ya mafisadi na matakwa ya wahuni, maana kesi ilivyoendeshwa sijasomea sheria, lakini Lissu anagaragaza vizuri. Focus Azaria anasema TLS andika barua ya kuombea ulinzi wa kimahakama kwa wanaharakati wote ndani na nje ya nchi kwa jina lolote utakalowaita kwa mujibu wa katiba na kwa majina yao watambulike hivyo, ili tuje tuone aliyepotea na alipewa ulinzi wa haki yake ya kuishi kikatiba kupitia mahakama kulingana na hali ya sasa. Hizi simulizi za kidini have nothing to save the country, tofauti na kuandaa watu kufa kijinga. Dastani Hengama anasema Yesu alionekana mbaya kwa sababu alikosoa sheria ambayo ipo, lakini ilikuwa inawalinda wao kwa maslahi yao wenyewe. Lakini Yesu alikuwa anataka haki kwa kila mtu bila kujali, ili mradi tu ni mtu. Mseveni Man anasema kaka, tunaomba 2030 ugombee urais. Mbaga Karimu anasema maisha ya siasa ni magumu mno. Eric Philip anasema watawala wanapima upepo wa wananchi, ndio wanafanya mambo yao. Kama wananchi tungekuwa na umoja, sio huu wa mtandaoni, tungewashinda kitambo sana. Kwa vile sisi tupo kama kondoo, watafanya chochote na kwa mtu yeyote kile wanachotaka. Deo Insight anasema hii vita walioanzisha hawataishinda, hata waue watu wengi kiasi gani, ila hawatashinda. Anguko liko karibu yao kama ilivyo pua na mdomo. Bill Kochos anasema Mwanzo 50:20 inasema hivi, nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili tokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo hivi leo. Kaisi Walter Shosholoza anasema tuwategemee nyinyi muwe whistle blower to the international. Hamisi Hamisi anasema kama kwa mwanasheria anafanyiwa hivi, mie ambayo sina hata ujuzi wa ibara hata moja, tutapona kweli kwa hali hii? Hope Lucky Bless anasema angekaa tu mafichoni, mengine tungeyafanya sisi. Selema Nganga anasema haki wino wa taifa. Hashim John anasema hapa tunajua kuandaa lauti nyingine mpya. Stanislaus Mashamba anasema yep, I'm deep happy. Truth is seen vivid, na mwenye haki daima ni mshindi. Frenki Mashimba anasema kiss of death ni nini? Au ni busu ya kifo? Peter Saurati anasema ubarikiwe sana. Ana Julia anasema Mungu wa Musa, Daudi, Suleiman, Daniel na kina Shadrach na mashujaa wengine wengi ni Mungu yule yule, hajabadilika na mamlaka zote ziko chini yake, ila matendo na mawazo yake sio lazima yaeleweke na binadamu. Wenye macho ya kiroho tunauona tayari mkono wake Tanzania, naamini atatenda. Tuendelee kumtegemea, kuvumilia, kumwaminia yeye. Mbarikiwe mashujaa wetu, asante na poleni kwa kututetea. Upendo Mtavangu anasema uhakika. Tanzania anasema sawa. Pasco anasema barikiwa. Mwikombo Furaha anasema Polepole alikuwa na mambo makubwa sana ambayo ilibidi amalizie kabla ya kuendelea kushauri watesi wake, ilibidi awe mafichoni. Kaya Sangito anasema yana mashiko mawazo haya. Na huyu mwingine anaitwa jina lake ni Gayson Hesdon anasema ukweli mchungu. Haya ni baadhi tu ya maoni yalipo katika ukurasa wa Facebook wa Boniface Anyisire Mwabukusi.
Tunachosema
Huyu ni mwanasheria wa Tanganyika Law Society na ndiye rais wa chama cha wanasheria nchini Tanganyika Law Society, ama wengine wanaita TLS. Lakini chini yake ameweka ujumbe huu, naomba tusikilize kidogo.
sasa, sisi tunachosema kwa nadhari zetu tu za kawaida tunasema, unajua panya ukimchukua ukamfungia kwenye hichi chuma, wataka kumpiga, atakachofanya panya atafanya, atakimbia tu, atazungushana, atakuzungusha wewe mpaka utakapompata. Lakini husubutu kumfanyia paka, ukamfungia humu, ukasema hutoki hapa, ngoja nikupige. Mheshimiwa Mufti, sijui ukimfungia paka itakuwaje? Sasa.
Binadamu si panya. Ikiwa milango yote hii unamfungia, busara yako peke yake ni kwamba huyu hatofanya kitu, atakimbia tu kama panya. Ndio busara ya viongozi wetu tunaiona iliyobakia, kwamba hawa tutawafungia sisi, watakimbia tu kama panya vile. Sisi tunapoona kwa watu walipofikishwa na maisha haya, tunaelekea kwenye hatari kubwa sana katika nchi yetu. Tulisema haya tuje tuwaambie na nyinyi viongozi, hasa mliojibebesha jukumu la amani katika nchi yetu, nafanya jambo jema zuri na ni wajibu wetu sote, lakini haya mengine nadhani hamjayazingatia, au tunakataa ukweli kuuvua nguo. Sasa hii ni hatari, maana bora tujulikane, hapana watu waliobeba jukumu hilo ili watafutwe, lakini kuliko kwamba tunasema tunao lakini hawaonekani kwamba wanafanya hii kazi ya kuelekea kwenye amani. Tuna mengine tunabariki, tunasikia kwenye kauli zetu kama kwamba haya hakuna linalotokea, kama kwamba kila kitu, kama kwamba tatizo ni wanaozungumza. Maana tumekuwa sisi sasa ndio wabaya, right? Kwamba kuna watu wanasema, wanachochea, wana nini, sisi ndio tumekuwa sasa wabaya. Wanaopanga haya hawatu watukufu, watu wema sana nchi yetu. Hii hatari tunachosema, hii hatari. Kidonda ukificha, ukachukua uturi na nini ukakificha, utakuja kuumbuka wakati wa katika mguu. Sasa ingekuwa ni mguu wa mtu peke yake tungesema kajitakia, lakini ni mguu wa nchi na hatima ya nchi na vizazi vyetu vinavyokuja.